Mimi mwenyewe hapo sijajua shida ni nini na kwa nini upande wa Yanga na Singida wana vitu ambavyo vinavyoweza kufanyika kwao kwa urahisi, lakini kunaweza kuwa na ugumu kwa timu nyingine. Licha ya kwamba kwa upande wa Singida walijaribu ku equalize kwa Soa, dili la Soa, Singida katoka Soa katoka Singida kaenda Simba. Unaweza ukasema kuna hali fulani, lakini haiwezi kuzuia tukazungumzia matukio mengi sana ya Singida ambayo yanaleta mashaka hasa kwa wachezaji wengi wa Singida kwenda Yanga, iwe kwa mkopo, iwe kwa kwenda kwa namna yote ile, lakini kuna urahisi sana ambao umekuwa ukitokea hivyo. Kitu ambacho kinastua kusema ukweli ni urahisi wa wachezaji ambao ni muhimu kwenye timu wanaenda kwenye timu zingine. Wanaweza kusimama kama nilivyosema, upande wa Singida unaweza ukasimama na kuwatetea. Kwa mfano unaweza ukazungumza mfano Jonathan Sowah. Kwa upande wa Singida sio kwamba alikuwa hana umuhimu, alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa upande wa Singida Black Stars, lakini wakamtoa, na ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye aliwapa matokeo kwenye msimu ule wa magoli 13 katika mchezo 14. Ni kitu ambacho unaweza kustuka kwamba hivi Singida imekuwaje, lakini kwa hiyo tu hata wao wanaweza kasimama wakajitetea kwamba sisi Singida tunakubaliana na timu, wakikubaliana sisi ni wazalendo, tunawapa wachezaji.
Hawezi kuishtaki yani.
Yaani Singida huwezi kushtaki kwa sababu wanajaribu kuequalize yale seme lawama ambazo watu wanaweza katoa. Ukimwangalia Soa alikuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Singida ndani ya muda mfupi magoli mengi, lakini wakamruhusu akaenda Simba kirahisi kabisa, na alikuwa na mkataba na Singida. Na taarifa ni kwamba Simba walikuwa wamepewa, yani sio kwamba eti wamemnunua. Umeelewa?
Wamepewa free.
Free. Hapo najiuliza sasa, hasa unajikuta hasa kwa hizi tetesi ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwa wachezaji ambao wako Yanga wanaenda Singida kwa mkopo, maana yake wanapelekwa Singida wakajitafute, then baadaye watarudi. Na wale wa Singida inasemekana wanatoka Singida wanaenda Yanga kwa sababu wameonyesha ubora, wakaonyesha ubora, huenda wakaendelea kuitumikia Yanga. Ni vitu ambavyo vinafikirisha mahusiano kati ya Singida na Yanga kwa sababu yamekuwa ni rahisi sana kuliko timu nyingine, licha ya kwamba washawahi kuequalize nani au nani Singida kwa Simba, lakini sio mara moja kwa Simba. Nakumbuka pia kipindi kile Singida kiitwa Singida Black Stars, utakuwa unakumbuka eh?
Big Star.
Big Stars, Singida Black Big Stars washawahi kumpeleka mchezaji kutoka Singida kwenda Simba. Nani yule alikuwa Mbeya Kwanza kajiunga na Singida ambaye sasa hivi yuko nani? Yuko Mbeya City. Alikuwa baadaye akajiunga na Simba, yeye alijiunga na Simba, alishia kwenda kucheza Pamba. Anaitwa nani yule?
Mchezaji wa Simba.
Alishawahi kucheza Simba. Akaenda akatoka
Kazi au?
Mshambuliaji anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Alitoka Mbeya Kwanza kabla.
Nani nimemsahau.
Akatoka Mbeya Kwanza akajiunga na Simba. Sawa. Wakati anatoka Mbeya Kwanza yani alikuwa anaenda Singida Black Stars na akasajiliwa kabisa Singida Black Stars. Baadaye Simba wakaenda kumtoa, yani wakaenda kumchukua akiwa Singida Big Stars. Yani nachanganya kati ya Black Stars na Big Stars.
Lakini hata tukitolea mfano pia hata Kagoma. Kwani Kagoma sana mtu wa kule?
Yeah.
Kwa hiyo ni kama
Licha kwamba Kagoma yani ilikuwa ndio hiyo hiyo, lakini ilibadilika kuwa Singida Fountain Gate. Unajua hapa kuna Singida Big Stars ambayo ikabadilika kwa EF. Yani ambayo ikabadilika Singida Big Stars ambayo ikabadilika kuwa Fountain Gate, Singida Fountain Gate. Na kuna Singida ambayo ilitoka kwa EF. Singida iliyotoka kutoka kwenye EF ndio hii ambayo iko hapa Singida Black Stars. Sasa ile Singida Big Stars walimleta mchezaji, si ni kwa nini nimemsahau mchezaji. Lakini ni mchezaji ambaye alitoka Mbeya Kwanza ilikuwa anashuka daraja, yeye akatoka akaingia na alifanya vizuri. Akajiunga na Singida Big Stars.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji. Baadaye maana mwili mkubwa hivi.
Mbavu mbavu hivi. Anaitwa nani?
Aitwa nani Shamsawe?
Kiombo.
Kiombo, Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo.
Ehe.
Yes,
Wewe mtu wa mpira, Habibu Kiombo. Kwa hiyo mazingira hayo imeendelea, Simba wameendelea wamechukua wachezaji kutoka Singida, jina la